Maji ni moja ya matishio makubwa ya kiusalama duniani, naita global threat. Water is one of them. Takwimu zilizopo inaonekana maji yanaendelea kupungua, na katika upunguaji huo watu wameyaona maji kama sehemu ya bidhaa muhimu ambayo inahitaji ulinzi unaofanana na ulinzi wa rasilimali zingine. Maeneo mengine na Tanzania ikiwepo, hatuoni tishio hilo kwa sababu kila eneo tunalopita unaona maji yanatiririka. Sasa kwa nini nasema ni global threat? Sio kwa sababu ya kutoweka kwake ndiyo inaweza ikawa ni global threat, lakini hata wewe ulio nayo kwako inaweza ikawa global threat kwa mwingine, kwa sababu akiwa anaikosa kwake atatamani kama ambavyo anatamani kuja kuchimba madini kwako, ndio hivyo hivyo aweze kuyapata maji kutoka kwako, na kwa namna hiyo wanaweza wakatuingiza kwenye migogoro ili waweze kuipata fursa ya kuyatumia maji yetu ambayo sisi kwa sasa tunajiona tunayo ya kutosha. Lakini bahati mbaya nyingine ni kwamba pamoja na uwepo wake ndani ya taifa letu, mapato yanayotokana na uwepo wa maji yamekuwa ni madogo yakilinganishwa na rasilimali nyingine zilizopo ndani ya nchi. Nadhani huu ndio msingi uliopelekea tukaona umuhimu wa kuanzisha mifumo ya udhibiti wa mapato yanayotokana na maji. Sasa siku 13 mlizokaa, mbali ya kujifunza, lakini mmetengeneza network. Serikali yetu na haswa ya mkoa kwa sasa iko makini kubaini matumizi mabaya ya fedha ambazo mtaenda kuzikusanya kutokana na rasilimali hii.
Kwamba maji yafike majumbani, lakini fedha inayokusanywa iende wapi? Kwa kufanya hivyo, tutajihakikishia kwamba tunakusanya vizuri na fedha ile inakwenda kufanya kazi ambayo inatakiwa kuifanya. Maadamu fedha hizi zinakusanywa kupitia mfumo ambao mmejifunza hapa, ina maana hiyo ni fedha ya serikali, na fedha ya serikali ina utaratibu wake maalum wa matumizi. Utaratibu wa kuikusanya kupitia mfumo, lakini na utaratibu wa matumizi. Na kwenda kinyume na hivyo, ina maana tunajitafutia matatizo ambayo tunaweza tukayaepuka. Niwaombe sana, maji yaende majumbani, fedha iende benki, itoke kwa utaratibu maalum na iweze kutumika vile ambavyo inastahili ili tufikie malengo yetu.
Kuanzia tarehe 20 ndio watu wa mafunzo ya MAJIIS na GPG walianza kazi rasmi ya kuanza mafunzo kwa hao watendaji wa CBUSO ngazi ya jamii kwa kila wilaya. Lengo la mafunzo haya ni kuhakikisha tunatekeleza maagizo ya serikali na kufanya hela ya mwananchi ikusanywe kwa utaratibu, sababu tunaenda kukata mirija ya watu hivi vyombo vya watumiaji maji kupitia ile walikuwa wanatumia hela mbichi, haijafika benki, wanaipangia matumizi. Mwisho wa siku ndio tunazalisha zile hoja ambazo kimsingi hazistahili kuwepo, lakini tunaamini baada ya mafunzo haya tutaenda kumaliza hizo changamoto za kukusanya mapato ya serikali nje ya mfumo.